Kipindi kifupi maisha ya mwanadamu ni kama upepo unapita tu, leo unavuma kwa kasi kuu.
Anatetemeka, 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 anashangaa mambo makubwa ya Bwana. Yesu anatisha, Yesu wetu anatisha, Mungu wetu anatisha. Yesu ni Mungu, ukiamini kwake inawezekana. Imani lazima ilete matokeo makubwa ya ushindi. Akafika machoni pa Yesu, akasema, akapiga magoti, akasema, ni mimi niliyekugusa. Huko analia, huko analia, anatetemeka, akasema, ni mimi niliyokugusa. Maana tangu nimekugusa mateso yangu yamekoma, tangu nimekugusa shida zangu zimekoma, tangu nimekugusa kilio cha miaka 12 kimeishia kwa sekunde chache. Haleluya! Yesu akasema, mwanangu, jipe moyo mkuu, imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Inuka, endelea kuyashuhudia matendo makuu ya Mungu, endelea kumshangilia Mungu aliye mkuu na matendo yake makubwa. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, sikiliza, moyo wako usipomkubali Yesu utabaki na shida. Usiporuhusu Yesu aingie ndani yako utabaki na mateso, utabaki na vilio vingi. Yaani baada ya kilio kimoja kitaanza kuzaliwa kingine hapo hapo juu, vinaanza kuwa mapacha, vinaanza kuwa mapacha. Unalia hiki kinakuja kingine, unaangalia hiki kinakuja kingine. Kwa sababu gani? Huna matumaini juu ya Yesu. Lakini walio na matumaini na Yesu wako salama. Yakija yakuja, wanasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe Bwana uko pamoja nami. Fimbo yako na gongo lako vyanifariji daima. Na unaandaa meza machoni pa watesi wako. Ukimwamini Yesu, Yesu ataandaa meza mbele ya watesi wako. Yesu atakufanya upenye machoni pa maadui zako. Yesu atakufanya upite machoni pa maadui zako. Ukimwamini Yesu, Yesu atakufanya utambe, utambe, utembee kifua mbele katikati ya adui zako. Halafu wanabaki wanashangaa yale walioyapanga juu yako haijafanikiwa, ile mitego waliyoweka juu yako haijafanikiwa, yale mashimo waliokuchimbia wewe umevuka tu na jina la Yesu. Unakuta shimo liko pale, Yesu anakubeba, anakuinua, anakuvusha, anasema mwanangu tembea. Alafu analikuta shimo lingine mbele yako, Yesu anakuinua, anakurusha namna hii, unatembea, unavuka kwa uweza wake. Wangapi wanataka kuvuka 2024 kwa uwezo wa Bwana? Wangapi wanataka kuvuka 2024 kwa uwezo wa Bwana? Usiogope mawimbi, usiogope misukosuko. Haleluya! Jamani, amina, jamani, amina. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 33. Ile Mathayo 14 22 mpaka 33, tunakutana na kisa kimoja pale. Yesu akawalazimisha wanafunzi wapande chombo, wapande kwenye kile chombo. Wakati amehubiri na alitaka kuvuka ng'ambo nyingine kuhubiri, akawalazimisha wanafunzi wapande chomboni. Yesu akabaki akiwaaga makutano. Walipolazimishwa wakapanda chombo, Yesu akawaaga makutano. Alipomaliza kuaga makutano, akaenda mlimani akaanza kuomba. Wakati anaendelea na maombi, wale wameanza safari, ndani ya safari yao, hey, ikatokea dhoruba. Sema dhoruba, sema dhoruba. Ukaja upepo mkali wa mbisho, ukakisukuma kile chombo, unakipiga kinaenda huku, kinaenda huku. Sikiliza, hata kama chombo cha maisha yako 2023 kilipigwa kikaenda huku kikayumba, kikaenda huku kikayumbishwa na upepo, kikaenda huku kikayumbishwa na upepo. Sikiliza, sikiliza, bado neema ingalipo, bado ushindi ungalipo, bado uwezo ungalipo, bado mamlaka ingalipo, bado Yesu anakuwazia mema, Bwana anakuwazia mema, Bwana anakuwazia mema. Popote ulipo unaposikiliza KFM 96.1, Yesu anakuwazia mema. Usikate tamaa, jenga imani, jenga imani. Imani ya kweli huleta matokeo makubwa. Imani ya kweli husababisha matokeo makubwa. Yaruhusu imani ya kweli.
Utembee kifua mbele, bado sekunde chache, bado robo saa unauingia mwaka mpya. Haleluya! Wakati wa mawimbi yanaendelea kuwapa shida wanafunzi, wamekata tamaa, wamevunjika moyo, akina Petro, akina Andrea, akina Mathayo, akina Yohana. Hey, sikiliza, na Yuda msaliti alikuwepo ndani ya chombo. Wote wamekata tamaa, wote wamevunjika moyo, wanasema sasa imebaki kufa. Hutakufa bali utaishi. Hatutakufa bali tutaishi. Hatutakufa bali tutaishi. Kwa nini tuishi? Ili tuyasimulie matendo makuu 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 ya Mungu wetu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakadhani ndio maisha ndio inaishia pale, wakashangaa mwanaume ametokea juu ya maji, anatembea juu ya maji, anakuja. Wakadhani ni kivuli. Alipokuwa anakuja wakaogopa. Alafu akaingia kwenye chombo. Alipoingia kwenye chombo walichokuwa wamepanda, akasema upepo nyamaza kimya, mawimbi nyamaza kimya, dhoruba nyamaza kimya, kila kitu kikatii mamlaka yake, kikanyamaza kimya, kikanyamaza kimya. Ukimkubali Yesu, magonjwa yakutesa yatanyamaza kimya. Wachawi ambao wanaonekana ni tishio kwenye mtaa wako, ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, watafyata mkia, watanyamaza kimya. Majini yatanyamaza kimya. Viwanga.